Mnakumbuka nikiwaambia Kenya, prepare yourself for rest. Okay? Baada ya yote hakutakuwa kubaya, kutakuwa kuzuri. But kelele kelele hizi hazitakuwako. Kuna kipindi niliumia moyoni mwangu. Nilisema Kenya nitakuonyesha kisogo na nitakufungia macho. Lakini nitakwambia tu kweli. Wakati ninaowajua na wanaonijua na wanajua maisha yangu na huduma yangu walinishtaki mimi ni muuaji, na wananijua na nafanya huduma wazi, na mapolisi wanalala hapa, wanakesha hapa, na Land Rover ya polisi ilikuwa inalalanga hapa. Na yule aliyekuwa analeta Land Rover anaenda anaandika, hatujui New Life, hatujawahi enda, hatujui Pastor Ezekiel. Yule ambaye amekula kwa nyumba yangu na OCPD wake aliporetire, nikaajiri OCPD wake kuwa head of security. Wakati kama ningekuwa nafanya mabaya, si huyo OCPD angepeana information kwa serikali? Lakini wajua nchi unaumia, tuongee, sababu watu hawakujua haya, si ndio? Ikiwa OCS wangu alisema sijui, na ameandika simjui Ezekiel, na hatukuwa tunaendanga huko. Nani alinikaribisha hapa? Tuliketi wapi? Tulipanga security na nani? Hawa maelfu ya watu utaweka hapa bila mapolisi? Si mlikuwa mnakujanga mnaona mapolisi hapa? Kuna kitu kingefanyika hapa polisi hajui. Na kama polisi hajui, nyinyi nyote mnaishi hapa karibu. Wewe utakuja na huyu alafu akufe hapa, niende nimzike mahali na wewe unyamaze. Si mamako atakuuliza yule ulienda naye ameenda wapi? Na wahusika wa usalama wanasimama na wanasema huyo ni mbaya, funga. Niliuliza head of intelligence kabla hajanifunga wa Coast, nikamuuliza kabla hajaniambia unaingia ndani, na anasema fungeni hiyo kanisa. Nikamuuliza unafunga kanisa imefanya nini? Kosa liko wapi? Akaniambia na nitaifunga sasa hivi. Nikamuuliza hivi ndivyo mnafanyanga upelelezi? Kumbe nilimkwaza. Akaniambia sasa naifunga. We funga hiyo kanisa, toa watu. Aliyewatoa watu anaenda anasema tumepata watu 100, amewafungia mahali. Hey! Wakili alipokuja nikamuuliza hii Kenya inakuanga hivi? Akaniambia pastor, mengine ni mabaya kuliko haya. Akaniuliza pastor, umeua watu? Nikamwambia sikia, toka hapa na gari ya kanisa, nenda na watu wa media, mtafute kaburi, mkipata tangazeni. Lakini bado wakati huo wewe ni naambia watu, rais akateua kamati ya kuchunguza, nikaandikia kamati through my lawyers, njooni. Kamati ya wachungaji inaongozwa na wachungaji. Hao mabishops wakasema, wakaandika barua, hatuji, na wanakuchunguza. Hakuna polisi aliyekuja hapa kuchunguza kaburi hata moja hivi. Walipokuja walikuwa wanasema tunafunga kanisa, tunafunga shule, tunafunga hivi. Unajiuliza, si mimi nilikuwa Kasarani na nyinyi? Si nilikuwa Kisumu na nyinyi? Na nyinyi mnaosema si mumewahi kuja kwangu?
Wachana na polisi. Nyinyi si mmewahi kuja kwangu? Nikampigia mwingine nikamwambia, si uambie wenzako ukweli? Akaniambia pana pastor, jitetee mwenyewe. Nilimuongelesha mpaka akaniambia, pastor, unajua unanitetesha. Nikamwambia I'm sorry, I'm sorry. Ilifanya mke wangu hajawahi amini mtu anaitwa polisi. Hata nikimwambia mke wangu naenda kumuombea mheshimiwa mwingine wa serikali, ananiambia pastor, naenda sawa, nenda tu. Lakini huwa namwambia mama, tujifunze kuwa na msamaha. Haya, unaambia watu A B C D inakuja, wakati huo uchaguzi hakuna. Na unaambia watu huyo mnayemkataa Rais Kenyatta mtakuja kuwa na shida. Si niliambia watu wakati huo tulikuwa na uchaguzi, tulienda uchaguzi, hilo imefanyika kosa langu. Haya, Mungu akaniambia baada ya uchaguzi kutakuja kuwa mlipuko. Nikaambia watu mlipuko inakuja. Juzi nimewaambia nyingine na nikaiweka kwa mafumbo, na hiyo nyingine ni mbaya kuliko yote, kuliko hata hii maandamano hii. Na haya maneno yangu hakuna uongo na hakuna moja itakosa kutimia. Na si kwamba hiyo nimeambiwa. Mimi niliwasamehe watu wote. Niwasamehe watu wote. Sababu mtu akikutesa na una makosa, si vyema wewe pia umtese. Inamaanisha wewe pia huelewi vile haelewi. So unasamehe, unaendelea na maisha. Lakini sasa Mungu ni Mungu, bado atakuja kukutuma tu. Sasa shida ni kwamba ametuma mtu mwingine aje aniambie, nani ataamini niko na ujumbe wa nchi hii kwa miezi hii inayokuja, na ninajua kila kitu. Kama ningekuwa nasema uongo, yale niliyosema hayangekuwako. Lakini unaona hata hii inayokuja, it can be avoided. Ni nini inatakikana? Humility. Nyenyekea tu. Tafuta suluhisho. Nani anyenyekee? Waliopewa nafasi ya uongozi, anaweza kuwa gavana, anaweza kuwa mbunge. Shuka tu, alafu Mungu atawasaidia. Hii nchi ni yetu sote. But when it happens, no blood will be shed. When it happens, no blood will be shed. Tuokoe hili jambo kabla halijatokea. Si lazima uambiwe kuna moto nje ukasema hiyo ni kelele, na kuna moto ilichoma jikoni. Tuokoe hii nyumba kabla haijaungua. Namalizia kwa kusema all these things are spiritual. They are not political. Haya Mambo yote ni ya kiroho, hakuna hata moja ambayo ni ya kisiasa. Nikamwambia tuanze lini? Kesho pastor, mambo si mazuri. Nikamwambia okay. Usiku Mungu akanikumbusha, uliahidi hakuna chako. Kwa hivyo saa hii ikiwa mambo ni mabaya, unataka ziwe zako. Kwa hivyo hazikuwa zangu, zilikuwa zako. Ni ukora ulikuwa unafanya. Asubuhi nikamwambia, wakili, hiyo haiwezekani. Ni za Mungu. Kama zinaenda ni za Mungu, ndio zimechukuliwa, si zangu. Mimi sijakuwa na property tangu niingie hapa. Za Mungu ndio zimechukuliwa, si zangu. Mungu akaanza kuniambia, sikufichi, hii nitaiweka wazi. Siku moja Mungu akaniambia, Ezekiel, don't worry. You think politicians, when they come to your church, they will make your church a better church? Let me show you. Nikaona politicians wamekuja. Nimepelekwa katika vision. Watu wametoa sadaka. Wale mawaziri waliokuja wakaketi hapo kwa hiyo vision, wakatoa shilingi 500, 500, lakini mshirika mwingine akatoa 10,000, mwingine akatoa 20,000. Mungu akaniambia, don't think they are rich. They are as poor as other people and as rich as other people. Preach the gospel, never depend on politicians. They will never make you better. Nitakukumbusha ile topic nilianza nayo. Nani huyu hunishauri? Roho Mtakatifu. Ananiongelesha usiku, ile kitu inanisumbua, anakuja ananiongelesha. Leo tukimaliza maombi hapa, nilikuwa nimepanga niamke saa 11. Nimeamka saa 11:30, ananiambia unachelewa. Hivi tu unachelewa, amka, unaamka. Kuna mpaka msichana wangu amepiga makofi. Wewe hakuamshi. Ukilala umelala, ukiamka umeamka. Ndio unauliza watoto, unaenda kununua mkate wapi? Nani amefungua duka? Hiyo maisha ni ngumu. Ni mabaya sana. Maisha hayo ni mabaya kiwango kwamba saa yako ya kukula ikipita, jana nikamwambia Pastor Sarah, si leo tunakula Ikipita, ikifika saa 1:30 ikielekea saa 2, ujue sitakula. I must sleep to wake up saa 4. So saa 2 sitakula. Akaniambia ngoja nipigie watoto simu. Joan, leteni chakula. Before saa 2 ni lazima nikule saa hiyo, sababu saa yangu ya kulala ni muhimu 2 hours ndio niamuke niombe. I don't eat to preach. I pray and fast to preach. And tomorrow I must preach, so I must pray and fast. I don't sleep well to preach. I pray and fast to preach. Kwa hivyo uelewe, Afrika haihitaji grant. Unajua Zimbabwe iko na dhahabu nyingi. Unajua Zimbabwe ni tajiri. Zimbabwe ikipata uhuru, Zimbabwe ilikuwa one of the best producers kwa crops, mahindi nini. Naongea ukweli, kama hamjui mjue. Lakini Zimbabwe sasa hii inalala njaa. Amen. Sababu aliyetaka shamba ukampokonya mzungu ukampa, hana uwezo wa kutumia hekari 200 kuproduce mahindi nchi iwe tajiri. I don't support ukoloni, lakini I hate ukoloni mambo leo, na nitakufundisha tu. Your government will never teach you this. Unanielewa? Sasa Zimbabwe inaanza kuimport chakula. Njaa ikiingia Zimbabwe ni ukame, lakini Zimbabwe ilikuwa ina export chakula. Kongo Iko na minerals, hakuna nchi yoyote Afrika iko. Kongo inaweza kuserve Africa. Sikufichi. Minerals inaweza kutoka Congo ikatajirisha Afrika. And Congo is the most unstable country currently in Africa. What we need is not grant, good governance. Utawala bora huleta maisha bora. Hatutaki rais, tunataka utawala. Hata ukiweka mbuzi anayeweza kutuongoza vizuri ni bora kuliko utawala bure. Nitakuthibitishia. Unaweza kuamini tukija hapa ilikuwa ni msitu, sasa hii hamuoni msitu. Ninawaambia saa hii mko katika political alignment and realignment, si ndio? Wakenya swesu na muko wajanja, hamuitiki na iko ndani ya roho zenu kama majipu. Ikifika saa 1 mko kwa news. Ninawapa one warning. Niliwapa warning 2022 mwezi wa 5. Ninawapa another warning. Ninawapa warning na swali tu. 1940s to 1960s mulisema mkoloni akienda tumefanikiwa, si ndio? Alienda, mlifanikiwa. 1970s mukasema itakuwaje mtu mmoja anatawala kuanzia 63 mpaka 78? Rais Kenyatta, Mzee Kenyatta akienda tutashukuru. Alienda, mlifanikiwa. Okay. Unga bei ilishuka ama imepanda? Okay. Mukasema Moi hatutaki. Yote yawezekana bila Moi. Mnaimba gospel na mnaimba mkifukuza mtu. Na nyinyi mmeokoka na muoni mnakufuru Mungu. Hakuna Muislamu atachukua gospel ya Kiislamu aimbe mambo ya siasa. Hakuna siku utaona Muislamu amefungua msikiti wanahubiri siasa. Ushasikia? Nyinyi wachungaji na Wakristo mnahitaji kuokoka kwa kutandikwa viboko. Hakuna siku utasikia Muhindi amesimama kwa temple anaongea siasa. Hakuna siku utasikia Muislamu amesimama kwenye msikiti anaongea siasa. Ushasikia? Ni sisi tu ndio tunadharau Mungu wetu. Tunaendelea tu na kufundisha. Moi akatoka. Uko na mashamba 20 tangia Moi atoke. Mkasema Kibaki, mzee Kibaki. Mliona Kenyatta ni mbaya, Moi ni mbaya, Kibaki ni mbaya, Uhuru ni mbaya. Saa hii Rais Ruto ni sema Mkenya.
Mbaya.
Si mnasema ni mbaya?
Sana.
Okay. Fanyeni bidii. Hamwezi kunidanganya mimi. Yani shika. Yani mzee Kenyatta museme ni zero atoke. Moi